Hello guys, karibuni tena kwenye video yangu nyingine. Leo nipo maeneo ya library ya Yale. Unaweza ukaona mazingira ya leo ni mapya kabisa. Hapa ni sehemu ambayo huwa watu wanapata lunch, kwa wanaokula lunch. Alafu kwa hapa hii ni Harkness Hall. Alafu hapa ni Yale, sehemu ya kuweka matangazo. Unaweza kuona matangazo hapa kidogo. Unaweza kuona tangazo kama hilo, watu wanahitajika kama volunteer, paro, manini. Yeah, tangazo kama hayo. Matangazo mengine mengine. Hapa ni parking ya baskeli. Kama nilivyowaambia, chuo ni kikubwa sana sana sana. Sauti yangu leo kidogo iko chini kwa sababu ya hali yangu, sikia mafua mafua kwa mbali. Hivi sasa ni jioni jioni, saa 11 siku ya Alhamis. Tuko kwenye mazingira ya chuo cha Yale. Kama nilivyowaambia, chuo ni kikubwa sana, ni kikubwa sana. Nitajaribu kuwaingiza library, ila sitoweza kuenda ndani kwa sana sababu leo sija plan kiivo yani. Kama unaweza kuona wanafunzi wapo humu, wengine wanachati na ndugu, marafiki na jamaa, wengine wanajisomea. Ni eneo kubwa, linaenda all the way mpaka kule, unaona mpaka kule. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana, eneo kubwa sana. Hili ni baadhi tu kama nilivyowaambia, ni sehemu ambayo ina library ambayo ni kubwa sana na pia inatumikaga kama symbol ya chuo hiki. Yaani unapozungumzia chuo hiki lazima uweze acha kuitaja library yao. Library kubwa sana na ni maarufu mno sababu ina vitabu vya zamani ambavyo kwa kweli havijawahi kutokea au kupatikana katika sehemu yoyote ile. Vyuo vya miaka hiyo, miaka 1600 huko 1500 na mia ngapi, yani vyuo vya vitabu vya zamani mno vinapatikana. So ndio hivyo, ngoja tujaribu kuona chuo chenyewe nani, library yao. Hii ni inaitwa ni Sterling Memorial Library. Unaweza kuona hapa kuna kama fountain hivi, unaweza kama fountain fulani hivi ya kishikaji hapa mwanzoni. Kwa hiyo ile ni barabara nyingine ambayo inaelekea kule, ila sisi hatutaenda huko, sisi tunaenda kwenye Sterling Memorial Library. Kama unataka kusoma vizuri kabisa unaweza ukasoma kwa hapa. Jina lake ni hili, ngoja nikuwekee, you can see. Umeona eh? Sterling Memorial Library ipo 120 High Street. Unavyoingia kama kawaida hapa kuna sehemu ya kurudisha vitabu. Hapa ni kwa wanafunzi, wanafunzi waliochukua vitabu waga wanarudishiaga hapa. Unaweza kaona unatupokeza kitabu chako hapo fresh, hauna haja kuingia ndani. Alafu kuna maelekezo mengine hapa Anakaribisha. Welcome the Sterling Library name. Naona unaweza kujisomea hapo. No tour groups allowed. Haya. Kwa sisi hatutaingia ndani kiivo, tunaishia tu nje kwa hapa. Hii tena sehemu nyingine ya kurudisha vitabu. Kwa hiyo mlango ni huu. Oh, okay.
Oh, excuse me. This is actually the exit only.
Oh, exit? Okay.
Yep.
All right.
They'll make you turn around.
Oh, okay. Let's go to this part. Unaweza kafungua hii. Oh, okay, thank you. Tutaingia ndani. Tutaenda ndani sana kivile. Tunafungua tu hapa kidogo. Kwa hiyo haya, kaia ndo hivyo, huku ndo ndani, ila hatutotua sana. You can see library ni nzuri mno. Makochi mazuri, unaweza kuona watu kule wanakaa wanajisomea. Hii ni library kwa juu, you can see. Yeah, it's so so amazing. Sisi hatutozunguka sana leo, tunakuonyesheni tu library tu ilivyo kidogo. Hapa unaweza ukaona huyu ni Richard nani sijui, huyu ni Richard Gilder. Yeah, we will not go far away. Hii ni Yale Library. Sitoweza kuzunguka sana kwa leo. Nitafanya tu juu juu, nitawaonyesha tu baadhi ya sehemu, lakini huku bana ndo wanakojisomea. Kwa hiyo tuangalie, unaweza kuona wanafunzi kule wamekaa wanajisomea. Sitaenda sana in much detail, lakini huku ndio nanili, lakini unaweza ukaona hapa ni mikanda ya zamani zamani, maana ni ya Yale. Kwa hiyo kama unataka kuona kwa hiyo hatutozunguka sana guys, kwa sababu leo sijajipanga kuwazungusha humu ndani, kwa tunataka niwaonyeshe tu introduction kwa ufupi yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, naomba leo nisiwaingize ndani sana ya niingize ndani sana. Hapa kuna kakoti yani, kama unataka kwenda huko nje kupunga punga upepo kidogo okay, lakini siende huko, naona tu nirudi. Hii ni library ya Yale. Kwa video yangu naomba tuishie tu hapo, sitonanilio sana. Naomba muda wangu wa kukaa huku sio mwingi, nitakuja next time ambapo nitakuwa nina uwezo mkubwa sana wa kuchukua video nyingi, ila kwa leo naomba niishie hapo, ila ngoja tutoke. Ukitaka kutoka kuna milango miwili kama ile binti alivyoniambia kwamba leo bana, huo mlango unaochukua ni wa kutokea. Sasa ndo huu hapa. Kwa hiyo hapa sisi ndo tunafungua mlango wetu, tunafungua mlango wetu, alafu hapa tunafungua tena, tunatoka. Sorry, okay. Kwa ndo tunatoka. Nilikuwa sitaki kukaa sana ndani humo sababu sina muda, nimekuja leo jioni sana huko. Kwa hiyo nitatafuta siku nyingine nzuri kwa ajili ya kushoot kama mtakuwa mko interested na video kama hizi. Lakini guys, please, unavyoangalia video kama hii, naomba unisubscribe channel yangu. Subscribe hii channel jamani, kuwe Like na kucomment pia zinahitajika, kwa sababu unajua mfumo wa YouTube unaofanya kazi, unavo comment au unavo like, ile algorithm yao ndio inayo suggest video iende kwa watu wengine. Kwa hiyo zinakuwa zinafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Hichi ni chuo kikuu cha Yale, kiko nchini Marekani. Kwa hiyo watu wote hapa wako nchini Marekani. Chuo ambacho ni chuo bora kabisa duniani. Wanafunzi wa hapa wanaosoma hapa kwa kweli ni one of the smartest ambao sijawahi kuwaona. Ni wanafunzi ambao wana nani sana, ni mahiri sana. Kwa hiyo unakaribishwa hichi chuo jamani, kama unataka kusoma chuo bora, karibu Yale, karibu Yale, usome chuo bora. Hapa pia ngoja niwaonyeshe kidogo kabla sijaondoka. Hii tena mbele yangu ni one of the famous library ambayo imekuwa kivutio kikubwa sana kwa kuwa na vitabu vya zamani kidogo ambavyo havipatikani. Unajua vitabu vya zamani bana ni muhimu sana kuweza kujua chimbuko la ideas, theories, formulas, ili kuweza kudevelop vitu vyako vipya lazima upate misingi. Kwa hiyo waasisi wa ile misingi ya zamani bana, kupitia machapisho yao mbalimbali ndio yapo huku. Okay. Hii ni Argonne. Hii ni Argonne. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, mimi naonyesha tu kidogo. I will not go into much detail, ila ndo hivyo. Maybe nitakuja Argonne again siku nyingine. Ilikuwa tu just kwa show around and then next time nikija nachukulia video ya uhakika zaidi. Sema tatizo lenu nyie bana, mnaangalia video zangu alafu hamniambii kama mmezipenda. Kwa hiyo inakuwa ni kujua kwamba mpo interested kuweza kujua au hamjui. Niambie hapo chini ya comment. Alafu pia usisahau kulike, usisahau kusubscribe, usisahau pia kucomment na kushare, mtu aone chuo cha Yale kilivyo. Mimi nitakuwa naonyesha tu hichi chuo. Kuna Mtanzania mmoja yule alikujaga huku na nadhani alihojiwa kwenye vyombo vikubwa. Nitakuja nikuonyesha maeneo alipoenda, nitakuja kuwatembeza pia kule. Kwa hiyo mimi video yangu naona ishi hapa, sitakagi video ndefu sana, nataka mtu angalie kwa ufupi bila kupoteza muda mwingi sana kwenye video yangu, aone muda mfupi na pia aweze kuenjoy. Okay, so naomba kama umependa video hii, like, comment, subscribe channel yetu ikue. Please, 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 please. Naomba ufanye hivyo kwa uharaka zaidi. Sawa. So hadi wakati mwingine, mimi nipende kuwaaga. Kwaherini.